Kama unavyoona mdogo wangu, hapa ndo nyumbani kwangu. Kama ulijua utakuta lijumba zuri, unakuja kwa tajiri, maisha yangu ya kawaida. Huku ndo unaanika nguo. Hapa ninaishi na jirani yangu anaitwa Pungasese. Utamuona tu amechangamka kidogo. Na hivi navyokuwa.
Wewe kale wajukuu, huu si wakati wako.
Punga la mapunga Dangote.
Umepauka pau. Niambie jirani.
Njoo mara moja.
Umepauka pau na tofauti na jiti mtasha post.
Basi taarabu kidogo, acha kwanza nikutambulishe. Huyu anaitwa Sofia. Ametoka mkoani kwetu hivi, nimetoka kumpokea stendi. Nitakuwa naye hapa, atakuwa ananisaidia saidia kazi. Si unajua mimi mgongo. Kwa hiyo ni binti yangu.
Huna maisha, huna ushua, huna pua. Huyu mfanyakazi wa kazi gani? Na kwanza kwa kazi gani hapa zishindwe kukufanya wewe mtoto wa kike mpaka ukamkokote huko mfanyakazi?
Anaku
Marahaba.
Sasa ndugu yangu, swala la mfanyakazi na maisha niachie mimi mwenyewe. Ila kikubwa ni kwamba nimetaka tu nikutambulishe kwamba tumeongezeka. Kwa hiyo zamu yangu ya usafi, kila kitu changu umwambie huyu, mimi tena sitahusika. Sofia.
Mahidiha, kikubwa ufanye kazi. Maana jiji la Dar es Salaam ni jiji la moto. Na wafanyakazi huwa mnasumbua sana, unajua nyinyi. Kwa hiyo umepata nafasi ya kufanya kazi hapa, tulia, fanya kazi, vitu visivyokuwa na umaana achana navyo.
Sasa Kungwi, Punga la mapunga Dangote, sikiliza.
Fata kilichokuleta.
Hiyo sio shughuli yako. Niachie mimi mwenyewe. Sophie, twende ndani.
Lazima nimpe ushauri maana wafanyakazi tunawajua.
Na asante jirani.
Na siku hizi imekuwa dili kupata wafanyakazi ujue.
Asante jirani, asante. Shukrani.
Haya. Hebu usinitie nakshi mimi mnafiki mkubwa, mdunyu mdunyunge. Tasha posti nyau na tofauti na ndio hivyo unazidi kuyoyoma, yani silesi juu ya silesi. Hadi nimeongea kizungu tena. Nimeongea lugha ya kizungu. Hebu ngoja kwanza niangalie hapa kitu kama. Odi, dada wa kazi, jirani. Mwenyewe ulijifungia ndani.
Shikamoo.
Shikamoo za nini mjini? Hebu usinzeeshe mimi. Hivi huyo hayawani wa mwituni ambaye unamwita bosi wako alitoka amerudi au?
Hayupo, bado hajarudi, kaenda kazini.
Sasa ngoja nikupe dili. Jiongeze mjini hapa pa moto, lazima nawe uchangamke. Kwanza kwa kitu gani hapa unachokipata? Ana kazi ya kukunyonya tu, muibie. Ana tabia ya kumwaga mwaga hela ovyo. Pita nazo.
Ila naogopa kuiba.
Uoga wako ndio umaskini wako. Unamwonea huruma huyu mama yako mzazi, muibie. Ana vijola nko, ana madhabu mondani, anachagachaga ovyo. Pita navyo. Wewe unashangaa shangaa nini? Mbona unakuwa kama sio mtoto wa mjini? Changamka, ushafika mjini hapa. Sijui unanielewa, ili dili ni la watu hawa wawili, mimi na wewe. We maliza kama shetani sasa. Hakuna kuogopa hapa, tunamaliza kinyamsisi, hakuna atakayejua. Choma ndani. Alafu pia nataka unichotee unga, si mna kiroba cha unga? Choma ndani basi haraka haraka, tunamaliza kama shetani hapa.
Na kama nimeona kuna mabadiliko humu ndani, kwa nini nisikwambie? Yaani sitaki nionekane na kunyanyasa. Kama mimi nakuonea sema, nanunua mchele, nanunua mafuta, nanunua unga, kila kitu nanunua jumla, lakini vyakula vinawahi kuisha humu ndani. Mimi mwenyewe nikiondoka hapa naenda nakula huko huko. Mara nyingi unajipikia chakula chako tu. Hela zangu zinapotea. Unataka kuniambia kuna jini humu ndani linaiba hela au kuna jini linalamba unga humu ndani?
Hapana dada, ila tu mimi mwenyewe sielewi. Kuna muda nikiwa naenda chooni, nikirudi ndani nakuta vitu vimepungua.
Ukiwa unaenda chooni ukirudi ndani unakuta vitu vimepungua.
Ndiyo dada.
Mbona hii tabia ilikuwa haipo? Maanake ningesema ni Pungasese, lakini Pungasese hana tabia ya wizi.
Yaani unajua nimekaa ndani hapo, sio kama nilikuwa nimelala. Mazungumzo yenu nimeyasikia yote. Hivi wegeda ng'ofu, kwa nini unamwibia huyu dada? Huli ukashiba, hulipwi mshahara kwa kutosha. Mbona lakini anaishi vizuri na wewe, kwa nini unamwibia? Tuanzie hapo kwanza.
Yaani Pungasese kwa kweli, subiri, yaani mimi mwenyewe hapa moyo wangu yani nashindwa hata nifanye nini. Kwa sababu eti niambie kwa nini unaniibia? Pungasese, hebu ongea naye. Mimi nampa kila kitu, nguo nampa, natuma hela kwao kila mwezi.
Na kiukweli mi kuanzia leo unione kama mdudu wasoliwa, sitaki ushogile na wewe. Sitaki kabisa ushogile na watu wezi. Kwa nini unamwibia? Nini usichokipata hapa?
Na shogile tu nikwambie, huyu kuwa naye makini. Asije akapachikwa di kubwa akaja kukupaka wewe siresi hapa ikaja kuwa tabu.
Yaani mambo ya kubeba mimba huyu alishaniambia ameweka vijiti, si ndio? Hawezi kubeba mimba. Lakini mimi nachojiuliza hela zinaenda wapi? Chakula changu nachonunua nani anakula humu ndani? Huyu anakaa peke yake, kilo 5 inaisha wiki moja.
Na pia haishi kubadilisha vijora. Mara kapaka kucha hizo rangi, eh? Anabaruza huyu mtoto atasema hajatoka kijijini.
Bwana, mambo yenyewe ya kawaida bwana, nguo zenyewe sinamnunulia mwenyewe pungasese. Hayo mengine unayakuza bwana nawe. Wewe, nenda kasonge ugali kwanza.
Ah, kaa na uwaridi unukie. Mimi sitaki kukaa karibu na wezi.
Songa ugali wa watu watatu. Pungasese mwenyewe anaonekana njaa moto, sura yake naijua ndugu yangu, sura mpoozo. Umekula?
Ah, bora apike bwana hapo amalize kama shetani, tupoze injini.
Ugali watu watatu.
Anua kanue na nini takataka za bahari.
Takataka za bahari za nini bwana? Jana kulikuwa na nyama imebaki, tunasonga na ugali, maziwa mtindi hapo kwenye friji, we naye.
Anjo ulienda kwa wapopo eh? Jana ulikuwa na wapopo.
Ai, nakwambia wa Nigeria wananunua pombe kama wana mashetani, wamenunua pombe nakwambia watu wamekunywa, wengine wamebeba mapombe, mimi nikabeba minyama tu. Yaani minyama tu, nimebeba minyama kama yote ndugu yangu, ndio hiyo tunapika roast.
Unapenda kujikweza wewe kibiriti ngoma. Hizo nyama kwa nini usingemaliza huko baa, ukamaliza hapa kumaliza ukarudi hapa mtupu mpaka urudi hapa uje kutulingishia kama jana ulikuwa na Nigeria.
Sofia, punguza maji ya ugali, songa watu wawili, nimeanza kuchambwa huko.
Abe.
We koma, ukizoga acha taratibu. Pika wewe, ongeza maji.
Maji gani?
Maji ya ugali.
Watu wawili Sofi.
Hebu ngoja nikasimamia mwenyewe show hapa. Mwenyewe bado sijui kupika, ngoja nibaruze hapa.
Punga sese, punga sese, punga sese, nishakata.
Ongeza maji.
Punga, nishakata mazoea ndani mwangu. Sitaki punga sese, nishakwambia ndani mwangu sio unaingia ingia ovyo. Yaani unaingia ndani mwangu kama sijui unaingia kwako. Yaani jamani. Sofi! Sofia! Jamani ameenda wapi mtu mwenyewe hata mji hajaujua vizuri. Wapi uko anakoenda unamtuma anakaa mwaka mzima. Yaani hawa vijana watakuwa tu wa vijana wa bodaboda pale juu. Sofi!
He? Hivi huyo chokola wako tangu mtume muda ule hadi sasa hii hajarudi?
Yaani hivi ninavyokuambia nimekaa paka na wasiwasi mtoto wa watu. Sijui kapatwa na nini huko jamani.
Mimi nishakwambia sana, huruma sio malezi. Mtimue yule atakuja kukutia hasara, atakuja kufanya makubwa ya kuyafanya ujue.
Mi naomba yaani mimi nakwambia naomba tu mwezi ndio uwe wa mwisho, mwezi uishe nimpe hela aondoke, mimi siwezi.
Mtimue tu. Kwa sababu tangu muda ule ulomtuma ni muda mrefu, tangu tumalize kula ugali amekuwa kiwete yule, kusema anatembea anajisukuma. Hapo ulipomtuma tu kwa Muha ndo useme kama kaenda kwa mara mpaka bongo wa kusweke.
Sasa mimi nataka niendelee na shughuli zangu, nataka nimpe maagizo, nimwachie hela, nataka nitoke siku 3 sitarudi humu ndani. Hayupo mpaka sasa hivi. We Sofia wewe! Nimechoka jamani.
Hebu akirudi mbaluze hata vibao viwili vitatu ili akili mkae sawa.
Wewe nimpige mtoto wa watu, wewe polisi unaijua vizuri wewe. Nianze kesi si kesi hizo.
Wewe si unamlipa mshahara yule, kwani yupo bure hapa?
Unyanyasaji wa kijinsia utakutana na Mama G, Mama Gwa. Kwa heri bwana.
Hebu wewe usinigombanishe na waheshimiwa wewe. Koma wewe. Punyeto biashara na mimi itakushinda. Umemaliza kuchetua. Si umruhusu dada watu aondoke. Akifukuzwa pale na mchukua mkuku mkuku na kuletea hapa hapa nyumbani kwako.
Oya, kwenye mazingira fulani mtu alinogewa, ushaelewa hiyo?
Nyonyo sonyo, una juu vibaya. Umenogewa yule mkeo. Si uoe kama unataka kunogewa. Yaani hata ujistukie, unaongea tu kabisa. Ah, mimi nataka uniongezee hela. Maana muda tuliokubaliana umchetue ule mtoto umezidi, naongezee maokoto sasa hivi.
Wasikia, kwenye mazingira fulani nitakuzingatia.
Utanizingatia sio unizingatie? Jamani, hii mikate ya bure na soda za bure mimi zitaniponza. Kwa shilingi ngapi ulionipa wewe mtoto wa watu na we Punyeto? Anakwambia huwezi kuondoka, mimi unanichaje chaje?
Wewe unafua nguo za nani?
Pungasese dada.
Sasa nguo za Pungasese na wewe wapi na wapi? Yaani Pungasese ndo amekuleta mjini hapa?
Hapana dada, aliniomba nimfulie afu atanipa 2000.
2000 ndo inakufanya wewe unaishi mjini, unakula, ukiumwa unanunua dawa, unaenda hospitali. Wewe jishikilie mtoto, jikamate. Nilishakwambiaje mazoea na Pungasese?
Ulinikataza.
Nilikukataza eh? Aya, nakuomba uweke nguo ya Pungasese hapa kule.
Kweli kuishi na watu kazi. Kweli kuishi na watu kazi.
Yaani huyu mfanyakazi kunisaidia hizo nguo mbili tatu hapo kunifulia ndio unakufa kufa. Huyu mwezio kalelewa na ulezi mzuri.
Hapa mjini kila nyumba ina namba. Ungetaka mtu akukusaidia kazi ungepiga simu. Mbona madalali mchele mshikaji wangu? Yaani mtu nimlete mimi kumlipa, nimlipe mimi kazi umfanyishe wewe. Sophie, twende.
Wema ulipwa na wema, ubaya ulipwa na ubaya. Huu ni ubaya na hizi vita nazipiga bila nguo. Uanzisha huu ni ubaya. Mimi ubaya nalipa, wema nalipa, swali na deni.
Yaani nisikilize. Iwe wema, iwe ubaya, iwe ndo tena tatizo kubwa, shida ipo.
Wewe si umeona kunifulia nguo zangu ndio imekuwa tatizo? Haina shida.
Kwani umfanyishe kazi bwana mfanyakazi wangu mimi? Yaani we oya, vizuri vinaundwa usione vyaelea ovyo.
Ungekuwa muundaji si ungeunda miguu yako hiyo kushoto kutupu. Unajikweza wewe kwa mambo usioyaweza. Yaani wewe tangu upate huyo mfanyakazi basi unajiona umekuwa tajiri. Kiukweli Punyeto, mimi umenikwatua nafsini. Hiki ulichokifanya, kwa nini ucheze rafu? Kondomu kuziona. Sasa basi, mimi huyu dada wa kazi namchukua mguu moto mguu jivu namleta pale pale kwa mke wako. Naenda kukuharibia. Hakuna cha kufanya hapo. Kwa sababu atafukuzwa pale na bosi wake, ataenda wapi? Unategemea nini?
Wewe pungasese, usio hivyo bwana. Mimi nakutegemea.
Unanitegemea hiyo vape? Mimi unaniachaje achaje? La sivyo, hiki kiumbe tukakichoropoe. Na hiyo dhambi mimi sitoshiriki. Na kuelekeza tu kwa Dr. Famasi wangu pale uende ukakichoropoe. La sivyo utakuja kumharibia huyu maisha.
Wasikia, hapo nyuma nitakuwa nakuzingatia. Ila kikubwa kiumbe changu usitoke.
Kama unanizingatia hapo mambo yatakwenda namna hadha. Maana mimi siwezi kupiga deki kwa mwenzangu wakati kwangu sijapiga. Nitaishi naye vizuri, hata bosi wake akimfukuza nitamwambia achana naye. Yaani mimi nitampokea vizuri, nitamlea mtoto wake hadi atakapojifungua hapo. Kila kitu kitakwenda namna hadha. Kikubwa tu wewe nizingatie hapa.
Kusema kwa tu usiwaze. Mimi nitamaliza kama chizi.
Maliza kama shetani. Basi tuanze sasa hivi. Mama Kijacho huyu hajajili mbwasa huyu. Na kesho inabidi aende kliniki. Umwachie pesa huyu leo. Unipe na mimi pesa nikamchukulia hata viji machungwa tena aanze kupata vitamini C. Mama mjamzito lazima ale matunda matunda.
Fresh basi, usiwaze.
Unanikunjia ndita kama Mungu wa Kihindi. Ndio majukumu tena hayo, uanzaga kuchangamka. Ulituma umjaze mimba huyu. Unamkunjia uso mimi yaani wewe uso unaujaza sumu kama mimi nilikutuma umjaze kijusi huyu.
Nimekuleta mjini uje uzae. Nimekuleta mjini ubebe mimba. Yaani umeniangusha, umenitia aibu na naenda kumwambia mama yako bwana huyu mimi tena basi. Mimi siwezi kuishi na mjamzito.
Dada nisamehe.
Nikusamee.
Haina shida ya kuomba msamaha. Yeye kakuletea shengesha na sisi tunamletea shengesha. Hiyo mimba utazaa, tutailea na kila kitu kitakwenda namna hadha. Toka chumbani kwake unakuja kuishi kwangu.
Sawa.
Yeye akitengeneza dasi tunaharibu dawa.
Hamna shida.
Akichomoa tunachomeka.
Yaani hamna neno. Twende ukachukue nguo zako.
Na pia kwanza ushamtia hasara sana huyu. Wewe una hasara gani? Tushamwibia vya kumwibia. Hata ukiondoka wewe una hasara gani?
Kumbe mlikuwa mnashirikiana kuniibia mtoto, una huruma sana wewe.
Sasa kumbe wewe ulikuwa hujui.
Yaani kumbe mnashirikiana kuniibia. Twende ukachukue nguo zako uhamie kwa ndugu.
Kachukua, twende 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 twende.
Twende. Wewe, yaani usinishike.
Twende.
Unanishika vipi?
Na pia mimi usiniguse.
Unanisukuma vipi?
Tusichane nakshi.
Wewe vipi? Namna gani?
Yaani wanavyotaka mimi nataka.
Unafikiri mimi nakuogopa?
Twende, hamna kuzubaa.
Twende uchukue nguo zako.
Wewe usimuogope, unaogopa nini? Twende ukachukua nguo zako tuondoke.
Wewe malaya, mimi siwezi kaelewa mimba, afu hiyo mimba sio ya kwangu.
Asa hii mimba ya nani kama sio yako Punyeto?
Sasa sikia, mimi napunga sasa nishaongea naye huko, nishamkataa na mwenyewe nishakukataa.
Asa Punyeto, leo hii unaongea hayo maneno. Asa mimi ukinikataa mimi nitaenda wapi? Na dada kule kashanifukuza. Mimi naenda wapi Punyeto?
Mimi na familia yangu inabidi nihudumie. Kwa hiyo siwezi kanihudumia kwa kiumbe, ushanielewa? Mimi sielewi hiyo mimba.
Hata hichi kiumbe ni familia yako Punyeto. Unasema kama hii mimba sio ya kwako ni ya nani sasa?
Sasa sikia, hapa nyuma unaponiona hapa nishahama. Ndio kabisa funguo kwa mwenye nyumba pale.
Ah, Punyeto.
Kwa mimi hamtoniona tena.
Punyeto ndo umeama kabisa. Yaani kudhihirisha kabisa na unanikimbia, yaani unitaki tena Punyeto.
Wasikia baluza.
Sasa na baluzaji naenda kwa nani Punyeto? Lakini mbona unanifanyia hivyo lakini mimi siwezi kuondoka mimi, yani Yaani ukitoa mguu hapa na mimi nakufuata, maana mimi sina pa kwenda.
Oya baluza.
Nitaenda wapi sasa?
Utasikia. Mwenyewe na baluza. Utasikia.
Tunaenda wote kwenye, nakwambia mimi nakufuata haiwezekani.
Oya Ile ile.
Hii mimba ni yako, nakwambia mimi nakufuata.
Ile ile. Mimi sisi kailea mimba sio yangu. Ile ile.
Naomba nisamehe dadangu. Unajua nini? Kweli ndo tulitoka kijiji kimoja na wewe ndo ulionileta huu mji. Naomba nisamehe dada.
Kama ulijua mimi nimekuleta huu mji, kilichokufanya umshobokee huyo hasidi ni nini? Yaani umeenda unamshobokea mtu umjui, hakujui. Haya, amekufanya umepata mimba. Haya, aliyekupa hiyo mimba anasemaje? Yani kwa mfano.
Kaondoka.
Kaenda wapi?
Kaikimbia.
Amekimbia eh. Basi nenda kwa huyo pungasese ukaishi naye. Si ndio umeona amana mimi ukaniona wakati gani?
Dada, naomba nisamehe. Pungasese mwenyewe kashanifukuza kwake huko.
Haya, ingia humu ndani. Lakini kwa sharti langu hili sitaki mazoea na pungasese. Nitakulelea huyo mtoto, kila kitu nitafanya mimi.
Sawa dada.
Ingia ndani.
Haina shida. Haina shida, tutasaidiana majukumu.
Hebu.
Unasikia? Njoo kwanza. Mimi nitakununulia Pampers, nini vinepi nepi vya mtoto. Yaani tutasaidiana, mtoto atalelewa hapa, atakuwa hapa hapa. Haina shida, usijui unanielewa?
Kwa nini sasa umemfukuza? Kama ulikuwa unaweza kumlea, kwa nini umemfukuza?
Yaani mimi nitupe friji niingize deli la barafu. Bwana mwenyewe kamkataa, hataki kumsaidia. Nikae naye tu, mimi naingiza kitu gani? Maana mimi nilikuwa nimekaa naye kama mtaji. We kuweza kibilikizi we.
Maongezi yalikuwa yanakuhusu. Hebu nenda ndani Sofia. Maongezi yalikuwa yanakuhusu. Nisikilize, ushaniharibia shughuli. Mama yake huyu mtoto sijui namueleza nini. Kwa aibu natamani uso wangu uote nywele. Naomba mtoto mwache kama alivyo. Umeshalikoroga kulinywa umeshindwa. Niachie shughuli yangu, nitamalizana naye mwenyewe.
Haina mfagilie nani? Kwani mimi ndo nilompea mimba? Utajuana mwenyewe. Wewe ndo ulomleta mjini, ndo utahangaika na hilo tumbo.
Au sio? Au sio?
Ha!
Sasa nisikilize nikwambie kitu.
Nini?
Wewe si umenichokoza, utazijua rangi zangu mwaka huu. Nitakachokufanya wewe hautanisahau mpaka unafukiwa.
Shangazi sishi pawa, umwaka wangu kinoma, kila mtu kapagawa, wa mbele hadi wa nyuma.
Au sio?
Sura una, shepu una, wewe una.
Hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi. Yaani wewe nisikilize, mwaka huu nitakufundisha adabu. Si umezoea kuwafanyia fanyia wajinga wenzio hao. Mimi nitakuonyesha wewe.
Unionyeshe kwani hapa sioni, kafundishe mambulula wenzako huko.
Jamani punga nawe nosopunga No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani.